Cha utakaso ni damu ya Yesu. Mungu ana uwezo kutupa wokovu. Kijito cha utakaso niza
Oshwa humo
na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu ovu uliodhulumu. Kijito cha utakaso nizame, nizame na msifu Bwana, Bwana, eh.
utakaso,
Oh, kijito,
kijito cha utakaso,
kijito nizame
kuoshwa
umo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
pata utakaso. Mpe Bwana makofi mengi na shangwe. Hayo makofi hayatoshi, makofi yako hayatoshi. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine watu huwa wanapiga makofi sana wanapoona wabunge, mawaziri au rais, lakini tunaposema kumpigia Yesu aliyetupa mikono, watu huwa sijui wanawaza nini. Tumpe Bwana makofi aliyetupa mikono. Amen. Mungu akubariki. Unaweza kuketi na Bwana wa mbinguni akufunike. Ninamshukuru Mungu tena aliyetuleta jioni, na Mungu huyu ni wa ajabu kwa sababu mawazo yangu yalikuwa yanawaza kwamba nitafundisha tu asubuhi na baada ya asubuhi basi tutarudi na kuendelea na majukumu mengine. Lakini nimeona, nilikuwa napitia masomo nikaona kama ningelipata asubuhi tu, manake ningeondoka vitu vingi sijavisema. Lakini Mungu yeye huwa anaweka utaratibu wake ambao si utaratibu wa kibinadamu, kuhakikisha kila ambacho anataka kifike kifike. Kwa hiyo ninamtukuza yeye Mungu Mwenyezi, kwa kweli ninamshukuru. Mungu awabariki kwa nyinyi mliofika. Haya yapokeeni. Haya yale niliyoyahubiri na haya yatakayoyasema, yapokee, yatakusaidia. Kama nilivyosema, nikajitambulisha kwamba mimi nimetokea kwenye familia ya watumishi. Baba yangu ni mchungaji, alikuwa mchungaji wa EAG, ya TAG, baadaye akatoka akawa mchungaji wa Elim Pentecost. Sasa sisi tumekulia madhabahuni, na japokuwa kama unavyojua watoto wa wachungaji ni neema iwaokoe tu, lakini huwa sio rahisi. Tena mbaya zaidi, unaona mzazi wako anaanza kazi ya Mungu kwa tabu, unajiuliza huyu mzee alishinda kufanya kazi zingine. Kwa hiyo unakuta watoto wa wachungaji ni ngumu sana kuingia kwenye hii kazi. Kwa hiyo wanajitoa tu na wanafanya mambo yao binafsi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema kuzaliwa katika madhabahu, na tulijaribu kukimbia huku na kule tuikimbie madhabahu, lakini ilitutafuta popote tulipo, na leo tunalihubiri neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa sababu yale niliyowaeleza na yale ambayo nitaendelea kuwaeleza, wakati Bwana amenipa haya na kuyafahamu na kuyajua, nikasema sasa nitaenda kuongea na mzazi wangu ambaye ni baba yangu, ni mchungaji wa muda mrefu. Haikuwa rahisi kupokea hili ninalo lihubiri kwako, kwa sababu unajua sisi bwana watoto, umezaliwa umekuta mzee wako anafanya injili, halafu na wewe unajifanya mwana injili, unamletea injili. Kwa hiyo lazima iwe ni shughuli. Ilibidi papatikane neema ya Mungu mwenyewe amdhihirishie kwamba hiki kinachosemwa shika. Haleluya. Haleluya. Ilitokea nini? Ilitokea siku moja baba akanipigia simu akaniambia nimeota ndoto ya ajabu. Nikamwambia ndoto gani? Akaniambia niliona niko na wewe tumefika kwenye lango la mbinguni. Ni kama ulikuwa umenishika mkono, lango la mbinguni likafunguka, alafu nikaenda naye, alipoingia nikatoka, nikamwambia naenda kutafuta wengine. Lango la mbinguni likafunga, akaendelea huko na malaika. Sasa nimeamka, hii ndoto inanitisha na kuniogopesha. Basi kuanzia hapo mzee akaanza kuelewa kile ambacho ninafanyaje, ninamueleza. Kwa hiyo ndo maana nikasema kutanguliza kwa kwanza kwamba haya tunayoyahubiri si kwa faida yetu, ni kwa faida ya ufalme, ni kwa sababu Mungu anataka iwe na itakuwa. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa hiyo hapa nipo sipo kwa ajili ya faida yangu. Hapa nipo kwa ajili ya kujiokoa, kwamba nisipohubiri, yeye aliyenituma kuhubiri atanikamata. Na atanikamataje? Anajua yeye mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Ninapokuambia kwamba kuna watu wameshangaa, niliwaambia jana nikamwambia mimi nimewahi kuwa meneja wa muziki. Watu hawaelewi. Nimezaliwa kwenye familia ya kichungaji, alafu natoka naenda kufanya mambo ya muziki ya kidunia. Na nakuwa meneja, nikawa meneja. Na nikwambie tu kwamba wewe unayesikiliza nyimbo za kidunia, au unayeruhusu washirika wasikilize nyimbo za kidunia, unawaroga na wewe haujui kama unawaroga. Tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji sana tukiwa wadogo. Yani nikiwa mdogo wangu ndiye alikuwa naimba na mimi ndio bwana meneja. Kwa hiyo ikifika ile mganga akikwambia saa 9 tunakwenda makaburini, rafiki yangu, kuanzia ile saa 7 uko macho, ni usiku, uko macho unasubiri. Leo hii tukiambiwa omba usiku saa 8 au saa 9, unavuta shuka unasema Mungu tutakutana kesho. Lakini pale tulikuwa na bidii sana. Na ndo maana kuna wakati ambako nikiangalia nimeokoka na muda nilioupoteza, yani inanifanya kuwa na bidii zaidi ya kule nilipokuwa, kwamba nimemtumikia shetani kwa miaka mingi, sasa natakiwa kumtumikia Mungu kwa miaka hii aliyonipa zaidi na vile nilivyomtumikia shetani. Kwa hiyo Mungu alitupa neema tukatoka. Sasa kwa sababu muda siwezi kuelezea historia ya kutoka kwangu mpaka kukutana na Bwana, na leo ninahubiri Injili. Na vitabu pale, naomba vitabu hivyo nijaribu kuonyesha wakati hapa nitapokuwa naendelea na somo. Tunaingia kipengele cha 4. Tumekuwa na vipengele mbalimbali ambavyo tumekuwa tukigusia, na vipengele hivi ni vya msingi sana kuhusu kanisa au kuhusu mwamini aliyemwamini Yesu Kristo, haishije, aendeje, atembeje. Kwa sababu ndugu zangu, kama tutaleta mchezo, mbingu hii tunayoihubiri yawezekana watu wasiione mbingu na wamepewa neema ya kuihubiri. Paulo aliwahi kusema neno moja akasema, nisiwe mtu ninayehubiri wengine Halafu mimi nikaja kufanyaje? Kuwakataliwa. Yaani Mungu anasema sikufahamu kabisa. Mimi ni apostle, mimi ni mtume, mimi ni nabii. Anakuambia nabii wa wapi? Mimi nabii nilikuhubiri. Anasema nenda, sikujui. Unajua itakuwa ni ajabu pale tutakapokuwa tumesimama na yeye ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu akiwa katika kiti chake cha hukumu, anakuambia mchungaji, mchungaji, unafika pale unashangaa mwenyewe, unadhani kwamba umeenda kupumzika, kumbe unaanza kupata tabu. Ndio mwanzo wa maisha na ukurasa mpya wa mateso ya milele. Ulihubiri Biblia lakini Biblia hukuifata. Ulimhubiri Yesu lakini Yesu hukumwendea. Uliwaambia watu habari njema lakini habari njema wewe hukuzifanya. Na ndivyo ilivyo. Wachungaji wengi tumekuwa kama Mafarisayo. Tunaonekana ni watu tuliookoka, ni watu tuliomwamini Yesu, tuna sauti ndogo, lakini sirini ni watu wa hovyo. Mbele za Mungu ni watu wananuka dhambi, ni wakora, majambazi wakubwa, lakini macho ya wanadamu ni watakatifu. Tuko kama makaburi, ukiangalia kwa juu inang'aa. Kule Dar es Salaam nilikuwa na mtumishi mmoja anaitwa Abiudi, nadhani wengi mnamjua Abiudi Bishara. Nilikuwa makaburini, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anazikwa pale. Nikiwa nikaa naye akaniambia, unajua hawa watu kama wangelijua, wangelitambua hizi hela ambazo wanaweka kwenye makaburi haya, wangelitupa tukahubiri nini? Injili. Hawajui kwamba aliyelala, yani juu ni safi, ndani ni mifupa, ndani pameoza, ndani hapatamaniki, ndani pananuka, ndani hapafai kabisa. Ndivyo ilivyo leo. Kuna watu wengi wanahubiri injili ya utakatifu, injili hii ambayo tumepewa na Yesu Kristo, lakini wanahubiri na wanaonekana nje wanamwabudu Mungu, wanamhubiri Mungu, lakini sirini ni wajumbe wazuri wa shetani. Sasa ili kuwajua hawa ni wajumbe wa shetani, wala hakuna kazi kubwa. Biblia inasema tutawatambua kwa matunda yao, maana hakuna mpera ukazaa mchungwa. Utakapokaa karibu naye utajua huyu, kumbe huyu ni kanjanja, anachokiongea na anachokiishi ni vitu viwili vitu tofauti. Kwa hiyo kama sisi wachungaji tulioitwa na Bwana, Mungu anatutaka tunapolipeleka injili kwa kanisa, sisi wenyewe lazima tufanye matengenezo. Tena si matengenezo ya kawaida, tufanye matengenezo sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Ondoa jeuri ya heshima ya cheo ulichonacho. Ondoa mapambio unayopigiwa, yatakupeleka mahali pabaya. Haleluya, haleluya. Ukifika kanisani wanakuinamia baba, unajiona nimekuwa baba. Nimekuwa baba kweli kweli, baba askofu, baba mchungaji, mtume na nabii. Akitaka kutoa kitu mpaka apige goti. Nikwambie, haya magoti yako kwa ajili ya Yesu Kristo. Haya magoti hayako kwa ajili ya mwanadamu. Biblia inasema kila goti litapigwa. Ukipigwa magoti unajisikia vizuri. Pole sana. Sifa zinaweza zikakutafuna ukatafunika. Haleluya, haleluya. Huu ukuu huu ndio umesababisha ugomvi, mafarakano, fitina na uchawi ndani ya watu wa Mungu.
Ndani ya nani? Ya watu wa Mungu. Nilisema jana, hawa watu wa Mungu naona wamevaa kora, wengine wameingia kwa uchawi. Wanaenda wanaroga kabisa kwa sangoma. Sana kwa sababu wachungaji wengi hawana macho, ni watumwa. Ni nini? Ni watumwa. Ukishakuwa mtumwa, maana lazima utii sheria ya bwana wako. Na hata kama ana uovu hauwezi kuona. Ndio maana nasema lazima tuwe watumwa wa Kristo, ili wale watakapoharibu Mungu akupe jicho la kuona, ujue kwamba hapa pananifaa au hapa nifai. Haleluya. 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 Sikufundishi wadharau wakubwa, sikufundishi usiwatii, ila nakufundisha usiwatazame na kuwategemea, alafu ukamwacha Mungu, utaanguka katika kilio kimoja na utakielewa. Sasa nataka tuingie katika kipengele cha 4 ambacho ni cha muhimu sana kwa wachungaji. Na hapa tuna vitabu hivi, nivieleze kidogo. Hivi vitabu kimeandikwa hapa juu Aston Adam Mbaya kutoka katika kanisa Sacred Chapel nchini Kongo. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alituunganisha kwa neema baada ya kutoka katika maombi ya siku 3 nikiwa kwenye mfungo, Mungu akanipeleka kuungana na huyu mchungaji. Sasa anaeleza hapa vyumba 351 vya kuzimu. Anapozungumza vyumba, sio chumba chako cha kulala ndugu yangu, ni vyumba ambavyo unaweza ukakuta kama hii Afrika, hii Tanzania yetu, hii Afrika nzima ndio chumba kimoja. Watu wako mle wanateseka. Kuna chumba cha walevi, wazinzi, makahaba, majambazi. Kuna vyumba vya wachungaji wenye kora wanaungua. Yaani iko chumba chenyewe ya akijai. Si unajua Biblia inasema kuzimu haijai, eh? Inatanuka tu kutafuna watu. Ukisoma kitabu hiki, ukasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kama haujaokoka utapiga goti pale, utamwambia Mungu nisaidie. Umefanya vizuri ujaja mapema, nilikuwa naondoka. Hiki kitabu nilipokisoma mimi mwenyewe nilimwambia Mungu, sijaokoka, naomba niokoke upya. Ndipo hapo neema ya Mungu ikaanzia hapa. Kitabu hiki tunakitoa tena, hatuuzi, kwa sababu hii iliyoandikwa hapa uchapishaji ni shilingi 5,000, ni uchapishaji. Hapo bado usafirishaji, hapo bado nini, kwa sababu yote hivyo vingine tumevitoa kama sadaka, na hakuna mtu anayeruhusiwa kula hata shilingi moja ya hivi vitabu. Unapokitoa wewe, tunapokupa wewe ukachangia hela ya uchapishaji, tunampa mchapishaji, mchapishaji yeye anaenda kuchapisha kingine, na tunakutana na mwingine tunafanyaje? Tunampa. Yaani vinasambaa kwa namna hiyo. Lakini hakuna faida ya mtu hapa anayepata hata shilingi 10 yake kwamba afaidike au atajirike, kwa sababu Bwana Yesu alituonya mapema sana. Alituonya kabisa akasema muole wenu muuze. Sasa na sisi tunaogopa na hatuwezi kupata. Sasa ni maono aliyemwonyesha Mungu mwenyewe na hatuwezi kuuza. Sasa hii kitabu ni kidogo. Hiki kimoja ni gharama ya uchapishaji ni shilingi 5,000. Unaweza ukakiona. Kitabu kama hiki ungekutana na wale wa makanjanja wale, wanaweza kama bei gani hivi unavyokiona? 20 au 15. Hapo ameshakula zake 10. 10 ya kutosha kabisa. Kwa hiyo hii ni shilingi 5,000 kwa gharama ya mchapishaji. Lakini tena kuna hii hapa, masaa 23 katika ufalme wa giza. Alichukuliwa kwa mkono wa malaika akapelekwa katika ufalme wa giza kuangalia, na akaingizwa katika vikao. Walikuwa wakipanga mikakati na mbinu kwa ajili ya kuliangusha kanisa.
Mojawapo ni haya haya ambayo tunayahubiri leo, na wewe unaweza ukayakataa, lakini kumbe umeshavamiwa. Kuna watu wajumbe wameingia kwenye kanisa lako na hujui. Kwa hiyo hii masaa 23 ya katika ufalme wa giza. Na hii kuna hii idara 27 za ufalme wa Mungu mbinguni. Anazungumzia idara idara za kazi mbinguni 27. Kwa hiyo hii ni shilingi 2000 tu. Si ndio mzee wa kanisa? 2000. Hiyo ukiwa nayo hiyo 2000 na 5000 utakuja kupatiwa kitabu. Lakini kama una hela kabisa tutakununulia. Kama una nini? Hela kabisa tutakununulia. Tutakupa bure lakini tumekununulia. Ila kama unayo na ukaja kuchukua bure hapa, utakutana na yeye. Utakutana na yeye. Kwa sababu lengo injili ifanyeje? Iende. Sasa we unayo alafu unasema utaki kuchangia, wakati hapa ni sadaka za watu wengine hizi wamechangia ili vipatikane vitabu kwa ajili ya kuzunguka mikoa na sehemu mbalimbali. Baada ya kusema haya, nadhani niliongea na mchungaji pia kwa ajili ya wapendwa kwenye makanisa yenu ambao hawana Biblia. Nadhani kesho tutawapatia Biblia, mje na washirika wenu ambao hawana Biblia, ambao hawana uwezo wa kununua nini? Biblia. Tutawapatia Biblia. Hivi ipo moja hapo ya mfano. Tutawapatia Biblia bure. Hiyo Biblia tunakupa bure kwa sababu hatujaichapisha sisi. Umenielewa mtu wa Mungu? Hatujaichapisha sisi. Hii bwana, hii free kabisa. Umeiona ilivyokuwa nzuri? Hapa inauzwa shilingi ngapi huku kwenu? Basi njoo na mshirika wako asiye na Biblia, tutampatia Biblia. Kuna mchungaji ana Biblia hapa? Ana? Biblia yako haijafanyaje? Ni agano la nini? Zimekatika. Na zimekatika eh? Chukua hii hapa. Mpe mzee Biblia akasome bana. Swali tena mzee wangu nitakuru. Sasa hapo kwenye majina hapo, kwa sababu nadhani hiyo imeenda hiyo. Tutagawa zile zilizopo. Zikiisha basi. Tunajua wa kwanza anapata, atakayechelewa si basi bwana. Amen. Tutawapa zile zilizopo na wale waliopo watapata hiyo neema. Kwa hiyo walioko nyumbani, nikisema nianze kuandikisha hapo wachungaji nyinyi nyote hapa, acha mchezo bwana. Kwa hiyo waliopo watapata neema. Amen. Walioko karibu watapata neema na Mungu awabariki. Sasa tunaingia kwenye kipengele kingine, ni kipengele cha 4 ambacho inasema majaribu ya huduma ya uchungaji na viongozi wa kanisa. Majaribu ya huduma ya uchungaji na viongozi wa kanisa. Tutazungumzia majaribu kidogo hapa, na ni ya muhimu sana hii. Jaribu la uchumi. Namba moja, tutaangalia jaribu la uchumi. Hapa shetani amepanda mbegu ya tamaa ya pesa ili kuharibu huduma ya uchungaji. Huduma ya uchungaji. Napozungumza huduma ya uchungaji, ni huduma ya ulezi, kulea kondoo, kusimamia kondoo, kulisha kondoo. Wengi wanapimwa katika umaskini na wamekata tamaa kwa ajili ya Mungu. Asilimia ya wachungaji wengi, kulingana na maisha wanayoyaishi, hali wanazoziishi, wakati mwingine wanakosa chakula, Wamekata tamaa. Ufanyaji wao wa kwanza haupo tena. Ni kana kwamba wanaona Mungu amewaacha au amewaterekeza. Ni kana kwamba Mungu aliyewaambia waende kuanza kazi ya Mungu aliwaachilia njiani naye akakimbia. Baada ya majaribu mengi katika huduma. Wakati mmoja Bwana aliniambia, sasa ni heri ungetambua ya kwamba kile nilichokuandalia kule mbinguni, kila ulichonacho kwenye maisha yako ambacho ni cha thamani, ungekiuza kwa ajili ya kuifanya kazi yangu. Laiti ungelijua. Yani sikio alijawahi kufanyaje? Kuona. Macho hayajawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia kile nilichokuandalia. Nataka niseme wachungaji tunapitia mambo mazito, na ikiwemo ni uchumi. Uchumi umekamata wengi. Uchumi umeshika watu wengi. Maisha ya watu wengi sasa hivi ya wachungaji hayaeleweki. Na kwa sababu uchumi umewashika, hata heshima ya kuheshimiwa ndani ya kanisa haipo. Na si tu kanisani, hata nyumbani mwao wenyewe. Yaani nabii aheshimiki katika nini? Nyumba yake. Kwa sababu hana pesa. Na kwa jaribu hili nataka nikwambie limeangusha wachungaji wengi, wakaacha njia, wakainamia bahari, wakainamia shetani, wakainamia mafundisho potofu, ili tu maisha yafanyeje? Yaende. Unapoona wachungaji walioanguka leo wanahubiri injili mbaya, leo wanafanya maovu, wanakamatwa kwenye uzinzi, wanakamatwa kwenye mambo mbalimbali ya uchawi, ni kwa sababu maisha yao yalikuwa ni magumu, na mwisho wa siku katika jaribu lao wakaanguka na kupotelea kabisa. Kuna mchungaji mmoja ambaye alikuwa na maisha magumu, na alipokuwa akitoka mkoani alikuwa anafikia nyumbani, kwa sababu baba yangu ni mchungaji na alikuwa anapokea wachungaji, tunampokea vizuri. Maisha kwake yakawa magumu sana. Maisha yake yalivyokuwa magumu, baadaye mke wake akamwacha, sema siwezi kukaa na wewe ambaye huna hela, takula nini? Maisha yamekuwa magumu. Kwa hiyo mke wake akatoka na akaolewa huko na maisha yakaendelea. Mchungaji alikuwa ni mwana maombi, anaomba, akiamka usiku ni kuomba, yaani muda wote unaona anaomba. Miaka yote ambayo mzee alimpokea nilikuwa ninaona ni mchungaji muombaji sana. Baadaye alipoona maisha yamekuwa magumu, na mtu mmoja akamuingiza katika mitandao mibaya. Ghafla tu tukaona mchungaji anakuwa tajiri, kuna vitu vingi, kaanza kuwa na kanisa kubwa linaongezeka, uchumi ukapanda, akawa ni mtu wa dharau. Hata mzee mwenyewe aliyekuwa anampokea kulala akawa anampita kama kitunguu, kama kiazi. Nini? Tayari amemwacha Mungu na ile roho ya upendo imeondoka. Sasa mke wake aliposikia ana hela, akarudi kwenda kuinama kwa mume wake. Alipoenda kuinama, mume akampokea, lakini akadhamiria moyoni mwake kwamba nitamuonyesha yeye salinikomesha na mimi nitafanyaje? Nitamuonyesha. Kilichotokea, mke wake ndio akaanza kupata taabu sasa, si ana hela. Na siku moja akamwambia, wewe ulinitesa nikiwa sina hela, kwa hiyo wewe furahia mateso. Ameingia katika mtandao mbaya. Kwa nini? Kwa sababu ya kujaribiwa kwa pesa.
Baba yangu mzazi naikwambia, tulipita kipindi kigumu cha huduma. Na kama mimi isingelikuwa ni Yesu, nisingelifanya kazi ya uchungaji. Sasa nimeona mapito magumu, nimeona mapito ya ajabu yakimkuta mzee wangu. Sasa katika mapito hayo yote tukiwa tunaendelea na huduma, siku moja akatokea mtu mmoja amevaa suti, kwa muonekano ni tajiri sana, mwenye pesa. Akamuita pembeni akamwambia, mzee, wakati unaanza kanisa niliwahi kuja hapa. Mzee akasema, mbona sijawahi kukuona? Akasema, njoo tuongee. Akaanza kusema, unajua, nisikilize, utaishi maisha haya mpaka lini? Huyu Yesu wewe unayemtumikia anayekutesa, Yesu gani anakutesa? Yesu gani unapita kwenye haya magumu haya na hakuoni? Wewe njoo tu. Mimi nimekuja hapa, nimetumwa kwamba ukikubali utakula nini? Mema ya nchi. Akaanza kumuorodheshea maaskofu wakubwa hapa Tanzania. Akamwambia, kama huyu ni mwenzetu, kama huyu ni mwenzetu, kama huyu ni mwenzetu, kama yule ni mwenzetu. Akamwambia, hawa wote unawaona ni wenzetu. Kwa hiyo kubali. Ukikubali utatoka kwenye njaa ulionayo. Mzee alipoona ile timu yote iliyoorodheshwa pale akashtuka. Na wengine ni maaskofu wenu ila hamjui. Na ndo maana askofu akiwa ana elementi za ushetani ndani yake hawezi kuruhusu injili ya kweli ihubiriwe, kwa sababu yeye tayari ameshasaini mkataba na yuko kwenye level ya juu. Kwa hiyo akikaa pale, kwa sasa ndio kama chief, si ndio bwana? Ana control nini? Watu wote walio nyuma yake. Wewe wakati unainama unapiga magoti, yeye anaachilia uvuvio kuhamisha ufahamu wako usianze kumtazama Mungu tena, bali uwe mfia dini, usiwe mfia Kristo. Leo watu wengi nyinyi hapa mliopo pengine hapa, ukizungumzia dini yako tu unatutumuka, uko lazi kumtwanga mtu kichwa cha matumla kisa dini yako. Lakini akizungumzwa Yesu unakaa tu yani kama uelewi elewi, ujue hapo tayari umeshakaliwa. Kwa hiyo kuna watu ni watumwa, mmekamatwa, amjui, na hamna muda wa kumwomba Mungu kwamba aliyekuwa pale ni nani. Bwana tusemeshe, Bwana tuongeleshe, Bwana tuambie, kiongozi wetu je anatupeleka wapi? Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake sharti atumbukie wapi? Shimoni. Kwa hiyo wachungaji wengi bila kujijua munaingia kwenye mashimo kwa sababu ya mapito na tamaa za watu waliokubali kuinamia bahari, na nyinyi hamjui. Kuanzia leo unapotoka hapa, kaa kwenye chumba chako cha siri, inua mikono kwa Bwana, mwambie Mungu, niko salama. Yeye aonaye sirini hatakujaza. Huduma hizi sio huduma za mwilini, huduma hizi ni huduma za kiroho. Walio rohoni ndio wana survive, walio mwilini wanaangukia mwilini. Tuanze kutoka mwilini sasa, tuingie kwenye roho ili Mungu akuonyeshe yaliyo rohoni. Mpe Yesu makofi sana. Kwa hiyo wanapokaa wale mabwana katika eneo lile la juu, kanisa haliwezi kukua, kanisa lazima litadumaa. Uovu utaanza kuingia taratibu kanisani.
Yale ambayo hayakuwepo zamani yanaanza kuingia kwa siri. Na ukisimama kuhubiri, wanatumwa watu wa kuzuia usiendelee. Kwa nini? Kwa sababu unataka kuwafungua macho watu na hawawezi kukubali. Na ndio maana nasema majira tuliyopewa na Bwana, tuache kuinamia wanadamu, tuinamie Yesu peke yake. Pe Yesu makofi kama unaelewa haya. Watu wamekuwa watumwa. Aliposema hayo mzee alishangaa. Akasema hata huyu? Akasema ndio, tuko naye. Akasema kama unaamini. Akaanza kuweka vitu vya kuaminika pale. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Nikashangaa. Na akamwambia utaona baada ya muda mchache hilo kanisa au hayo makanisa yataanza kupotea taratibu katika uwepo wa nani? Uwepo wa Bwana. Zamani hatukuwa watumwa wa wanadamu, tulikuwa watumwa wa Kristo. Tulipotumwa na Mungu tulimwangalia Mungu. Lakini leo watu wanatumwa na watu. Mtu anadhulumiwa mali, anatolewa vitu vyake, shamba lake linanyang'anywa, kanisa linanyang'anywa, vitu vinanyang'anywa. Halafu anatokea tu mkora mmoja mchungaji ambaye kanisa lilimshinda, anaambiwa na askofu, nenda kakamate kanisa la yule bwana, anajifanya na tugeuka. Yaani ni kama kampango hivi na kabiashara fulani kanaendelea kwa siri. Ni kama kampango na kabiashara fulani hivi ka watu kanaendelea kimya kimya. Esakos, vikoba. Unashangaa watu wanakuja wanagonga hodi. Niwahi kwenda kwa mchungaji mmoja, ni tajiri, ana kanisa kubwa sana, lakini yuko kwenye dini. Nikamwambia nataka kuanza huduma, naomba unishauri. Akaniambia nakushauri mwanangu, kwenye hii dini usije. Ni kubwa kubwa mno. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia, akasema hutaiweza. Maana yake kuna watu wamefanyaje? Tayari kumeingiliwa. Hakuna tena. Yaani mungepewa macho ya kuona watu wa Mungu nyinyi, msingeleta mchezo. Mungejua kabisa tumeshaingiliwa hapa, hatufanyi watu kuokolewa, tunafanya. Ngoja nikwambie, kuwa na majengo mengi ya kifahari, mashule na vitu vingine visivyookoa watu ni takataka. Yaani dini inakuwa inajikita kwenye miradi ya elimu, biashara, mambo mazito mazito, lakini mambo ya kiroho inakufa. Sasa lina maana gani upate vitu vyote vya ulimwengu huu na ukaikosa mbingu? Kuna maana gani? Kuna maana gani mtu wa Mungu? Haipo. Haipo. Unajua hujauona mkono. Hujauona mkono, sio mkono wa Bwana, mkono wa watu. Wewe uliye kwenye dini na kanisa lako limeshaanza kuendelea endelea vizuri, jifanye kama unajikuna unatoka, ndio utaelewa. Ndio utaelewa kwamba kuna watu wamefanyaje? Wameoza. Wamefanyaje? Wameoza. Kuna mhubiri mkubwa ambaye tayari ametangulia mbele za haki. Nilikuwa nimekaa na watoto wake wakawa wananiambia wakati anataka anaendelea na huduma, Bwana alimtokea akamwambia, ninakuchukua kwa sababu kuna mambo yatatokea kwenye dini hii, na haya yatakayotokea sitaki uwepo, kwa sababu utanajisika na unaweza kuukosa ufalme. Kwa hiyo ninakuchukua kwa ajili ya kutokunajisika kwako. Akamtwaa. Sasa hivi hatari, watu wanarana vichwa, pelekana mahakamani. Yaani dini imegeuka kama ngumi za uwanja wa mapambano. Tena sifa ya Mungu imeondoka. Kwa nini? Kwa sababu pesa, mali, uchumi, vitu vyote vinawapa tamaa na mate yanawadondoka. Baada ya kutazamia roho ziokolewe, wao wanatazamia vitu. Sasa kama kanisa tukianza kutazamia vitu, Hatuwezi kusurvive, hatuwezi kuhubiri injili, hatuwezi kuambia watu habari njema ya wokovu, maana tutaangalia mambo yetu wenyewe. Sasa kwa mapito haya watu wameuza nafsi kwa shetani. Kwa mapito haya watu wameuzwa wakiwa kwenye dini. Wakiwa kwenye dini. Unasema mbona zamani hatukuwa hivi? Mbona sisi wachungaji tulikuwa na moto? Moto umekwenda wapi? Sasa kama kipofu yuko juu, unategemea nini? Ufe kabisa. Ufe nini? Napogusa hapa nagusa mahali pabaya, lakini naamini Mungu atatusaidia. Haleluya. Haleluya. Sasa tuendelee mbele kidogo. Imeandikwa katika Timotheo wa kwanza 6:10. Timotheo wa kwanza 6:10 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Ili ufarakane na imani, ili usihubiri kile ambacho Yesu anataka kuhubiri, anza kupenda hela. Hapo ndipo mwisho wako utakapoanzia. Yaani hautaendelea hapo. Unaweza ukafanikiwa sana ukawa na pesa, lakini kiroho ukawa mfu na ukawa umeishia hapo. Kwa hiyo anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna, ya kila nini? Manake sio baya moja, ni mkusanyiko wa mabaya. Biblia inasema mtu huyu ni mtu ambaye anapenda fedha, ambaye wengi hali wakitamani hiyo. Wachungaji wengi wanatamani mahela, Wanatamani njururu, wanatamani shekeri. Mchungaji akiona pesa macho yanamtoka. Tanzania ni fundi saa amepoteza nati. Yani hacha kabisa. Kitaka kugusa mchungaji, gusa kikapu chake, hapo ndo utaelewa. Na unakuta ni mtu ni kikapu. Yaani mtu anaweza kuwa kikapu cha mchungaji, umguse huyo. Wewe Wanjuma, wewe Baranjuna, umguse huyo. Ay. Ndio utaona mchungaji anaona maono yote ya mbinguni. Siguse hela. Na kwa sababu ni hela, hela inasogezwa mbele. Niliwahi kuwa na mtu mmoja akaniambia, we mchungaji, we hubiri injili hiyo ya utakatifu. Alikuwa ananipigia simu. Nikamwambia wewe kwa nini hubiri? Akaniambia wewe bwana, kwanza akaniambia wewe umeshatoka ndio maana unahubiri injili ya nini? Ya utakatifu. Lakini kama wewe hujajua, mimi nimeanza na hii injili. Akaniambia mimi nakwambia hata mtu amevaa kimini, lakini kama anabunda mkononi nitamleta mpaka kiti cha mbele. Na kama ana neno nitampa hahubiri. Unaona shina la mabaya yote ni kupenda nini? Fedha. Sasa ndicho kilichopo hapa, na ndio miongoni mwa kanisa kufa, kwa sababu wachungaji wengi wanatamani kupata hela. Katika maombi yao yote hawaombi watu kuokolewa, wanaomba Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu nibariki, watanikoma, walinidharau mno. Na Mungu akiangalia sasa, sikupi. Yani hapa haupati, utakula tu chakula na kuamka na kulala na kuhubiri injili. Na ukienda kuhubiri utapigwa hata fimbo na nini, tarudi hauheshimiki. Wahi kusema ukiwa una pesa hata popo hakuheshimu, hata kukojorea tu. Napita juu pia ndani unashangaa tui mvua. Ni popo, hakuheshimu. Sasa Hali ya watu kuto kuvumilia, wamejikuta wanaabudu miungu mingine na sio Bwana Yesu. Na wanapopewa kuabudu miungu mingine, wanaitwa kwa vipawa vyao vile vile, kwa karama zao zile. Uzuri wa Mungu huwa hanyang'anyi nini? Vitu. Shetani alipoachiliwa na kutupwa duniani huku, aliachiliwa na vitu vyake. Mtu anakwenda na kitu chake, anaona kama nabii, lakini anaona kwa kutumia nguvu za giza. Yaani macho yake yameshafunguka rohoni, lakini yalifunguliwa na Mungu ili aone vya Mungu, lakini shetani anavitumia ili vionekane vya giza. Anaanza kufanya machafu na maovu, na dunia nzima inamtambua kuwa yeye ni nani. Anaanza kuwa jeuri na kiburi. Anaanza kula mtoto wake wa kwanza, wa pili, anakufa, wanazika. Yeye anazidi kustawi na kuwa na hela nyingi na kugaia watu hela bure tu. Lakini kumbe amejiunganisha na kujisajili katika ufalme wa giza. Mambo haya ya kupenda hela katika majaribu ya wachungaji wengi wameanguka. Tamaa hii imeharibu kanisa kwa nafasi kubwa sana. Kuna watu hawataki kuhubiri ukweli kwa sababu ya fedha, hawahubiri. Na anaweza akatoa macho kwa sababu anajua hii itaniharibia kanisa. Mchungaji mmoja wa kanisa moja, ngoja nilifiche, akaniambia, "Pastor, utakaposimama kuhubiri pale, ukihubiri habari ya mapambo sijui na nini na nini, nitapanda pale nitakushusha, hautaamini." Kanisa la kiroho hilo. Akasema hayo, na ananiambia acheke, amenitolea macho, nikajua yuko serious. Akasema hayo kahubiri kwenye kanisa lako, nataka kuniharibia kanisa hapa. Watu wanaogopa kusema ukweli kwamba kanisa lisiharibike, na hajui kwamba alipo kanisa hapo limeshaharibika, ila hajui kama limeharibika. Kimwili linaonekana ni watu wengi. Ngoja nikwambie, ukiona watu wananena kwa lugha na wamevaa hovyo hovyo, usishangae. Mimi nimekemea mapepo mengi yananena kwa lugha mengi. Nauliza, we nani? Anasema mimi Makata Shandara baba robo. Nasema toka kwa jina la Yesu. Anatoka huko ananena kwa lugha. Wewe usichanganyikiwe na hiyo lugha. Umenielewa mtu wa Mungu? Mpaka anafika hapa tumeona mengi, tukajua kumbe wengine sio roho wa Mungu, wengine ni roho mchafu, na ananena vizuri kwa lugha. Ukisema huyu si ndiye, lakini kumbe siye. Na unaona mtu kabisa ndani ya kanisa anatabiri, lakini siye. Na unasema nimepata mtoto anaona, lakini atakutafuna, hautaamini. Kanisa linahitaji macho ya Mungu. Kanisa linahitaji macho ya Roho wa Mungu. Kanisa linahitaji kuona. Kama hautaona, hautajua kuwa kanisa limefanyaje? Limeondoka. Na uko pale lakini hakuna kitu. Tamaa imeharibu kanisa na nafasi kubwa, kwa nafasi kubwa sana. Jaribu la pili ni jaribu la unyenyekevu na kuvumilia hata utakapoinuliwa. Watu wengi sio wanyenyekevu kumnyenyekea Mungu, wakingoja kwa saburi ili yeye aliyewaita awapandishe mahali sahihi. Ngoja nikwambie, Mungu anapokuita anaweza kukupitisha jangwani. Unapita jangwani, unakutana na dhoruba, unakutana na mambo mengi, lakini si kwamba atakupitisha jangwani miaka yote. Unapita jangwani ili ufike Kanaani. Sasa wengi kabla hawajafika Kanaani wanafia jangwani, wanakufa. Na wengi huwa wanahubiri Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri, akawapeleka wapi? Kanaani. Walipofika Kanaani wakafia hapo. Kumbe wachungaji wengi wamefia jangwani, hawajui. Wanawahubiri washirika na wao wako jangwani na wamefia hapo. Unapopita kwenye tabu, shida, hali ya uchumi imekukamata, wewe unatakiwa kuinua mikono kumwambia Bwana, madam ninaishi, ninaamini haya utanipa, na usiponipa mimi naendelea. Mungu akiangalia anasema, oh, ubarikiwe. Lakini anakoona unaenda kuuliza kwa jirani, hivi umefanikiwaje rafiki yangu? Mbona sisi maisha kama yanatugonga hivi? Wengi wachungaji mnaendaga kuuliza, na mimi wangu walishakuja wengi pale kanisani wananiuliza, alafu naanza kuwapiga haya. Naambia kuanzia leo nenda kawaambie kanisani watoe wanawake miwigi na mapambo yote, waambie watu waache kunyoa, waambie watu wawe watakatifu ndani na nje. Anasema hayo yote, namwambia hayo yote, na ukifanya kwa uaminifu, yeye atakayekubariki ni Mungu, atakubariki. Na anasema mchungaji, nitarudi ili unipe zaidi, na simuoni tena. Watu hawataki kumtegemea Mungu, wanataka kutegemea vitu vya kuonekana kwa macho. Tunaposema washirika wao wana imani, katika watu ambao wana imani zaidi ni wachungaji. Ila tukisimama madhabahuni, unasema hii jamaa inaweza kuhamisha milima, lakini ukimkuta chumbani kama sio yeye kama sio yeye aliyekuwa anahubiri. Haya tutayasemea wapi? Ndio hapa tunapokutana na nyinyi tuwaambie. Amen, amen. Hatuwezi kuambia washirika, ila tunapokutana na nyinyi tunaambiana, kwa sababu chuma unoa chuma. Unapoihubiri imani, imani uikae vizuri ili iweze kukufiti. Usihubiri imani na wewe kwenye imani haupo. Utakuwa kama kibao kinachoonyesha kwamba kanisa liko huku na hakiendi. Kiko hapo tu. Watu wanapita wanaingia kanisani, chenyewe kikoko tu hapo. Mvua inanyesha, jua linapiga, kiko hapo tu. Kanisani ni huku. Akibadiliki, kikoko vile vile. Tuendelee kidogo. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Kama nilivyosema, jaribu hili limewafanya wengi kuingia kwenye jamii za uchawi ili kuwa maarufu na kuwa na mafanikio nje ya mapenzi ya Mungu. Wachungaji wanataka umaarufu. Wachungaji wanataka nini? Umaarufu, sifa. Yaani kama mimi nilikuwa nakuja hapa nije na mabodyguard, wengine wamevaa miwani wamesimama pembeni hapa, wachungaji waoniogope. Na kama huku sasa sijaona hata na pikipiki, sijaona na gari, lakini unakuta watu wanatembea na msafara. Sifa. Akishuka watu watetemeke, waseme huyu ni mkuu kweli kweli. Sasa hayo yote hayo yamewatokomeza watu kuingia katika jamii za uchawi. Sasa haya ninayokufundisha wewe ambaye bado unatamani tamani kuingia ingia, na Mungu ameleta somo hili ili akupe ujumbe kwamba endelea kuwa mvumilivu, uache tamaa, kwa sababu tamaa ilimponza kichwa. Sawa, mtu wa Mungu? Kwa umaarufu, kuwa na makanisa makubwa na waumini wengi. Bwana mchungaji, wewe hutaki hayo? Yaani ufike Jumapili moja ukute kanisa mpaka kule. Ukiinua mikono sema haleluya, haleluya, haleluya. Watu wasema amen, amen, amen.
Ukitoka hapo unaenda na mabodyguard wako. Kila mmoja akienda. Hapa wengi wachungaji wakienda Dar es Salaam au wakienda Bukoba wakakutana na makanisa makubwa. Akitoka kwenye ile kanisa au ameitwa kuhubiri, akiwa njiani anaanza maombi ya manunguniko. Mungu, Mungu nione. Mimi mwaka huu ni wanne na washirika wawili, lakini angalia huku nilikotoka. Nimeitwa au sijaitwa? Na ukitoka pale unaweza kuuliza mke wako, mko kwenye story, unamwambia mke wangu naona kama sijaitwa, au unanionaje? Au tufanye biashara nyingine, naona kama hii imekuwa ngumu hii. Unaanza kuwaza, unasema mimi nakwambia ukweli kabisa mama mchungaji, mwaka huu msimu wa mwezi wa 12 lazima nikalime mahindi. Kazi ya Mungu imekuwa ngumu. Sasa utakuwa shambani huko? Nitakuwa shambani tu. Wewe utaendelea na kanisa. Wakati mimi natafuta, wewe endelea na kanisa. Hiyo yote ni kwa sababu tamaa imekuja. Wachungaji, tupone kwa jina la Yesu. Kazi tuliyopewa ina thawabu kubwa. Yawezekana duniani ukaonekana huna maana, siku utakapoingia kwenye ule mji, mji wa milele, mji wa raha, mji ambaye taa yake ni mwana kondoo, utasema kweli sikupoteza muda. Kweli mimi nilijiona kwamba ninapoteza, lakini sikupoteza. Unakumbatiwa na Bwana. Sasa karibu mwanangu, uliteseka, ulipata tabu, ulipata shida, unafutwa machozi. Nasema Mungu nakushukuru. Saingia rahani pangu, unapelekwa na magari ya moto, malaika wako nyuma. Kuna unajua kama Mungu alivyomwambia Ezekia kwamba tengeneza mambo ya nyumbani kwako maana utafanyaje? Mpaka leo Mungu huwa anakuja kwa watu waliomtumikia kwa uaminifu. Anawaambia mwezi unaofuata jiandae kwa sababu unaenda mbinguni. Kama hatakuja yeye atatuma malaika waliomtumikia Mungu kwa uaminifu. Malaika anamwambia jiandae. Unakuta mchungaji mwenye mafuta, mwenye maono, anaita familia yake, anaambia saa imefika, sasa nataka niende kwa Baba. Nimetumika kwa shida, nimetumika kwa kudharauliwa, nimetumika kukosa heshima, lakini nimeheshimiwa na Bwana. Kanitumia mjumbe, ananiambia nitengeneze. Yaani maana nirekebishe mambo ya nyuma, nianze kuweka mambo sawa. Kama kuna viwanja viwili nianze kugawanyisha. Wewe utachukua hiki, msigombanie mali. Unaanza kuweka mipango. Na baada ya ule mwezi unaanza siku moja umelala kwa kitanda, wanakuamsha. Wanaona kama unacheka lakini haucheki, kumbe umeshaingia mbinguni kwa Baba. Umeshaingia mbinguni kwa Baba. Sasa watu wengi ambao wanatamaa watakufa kama watatubu. Unakufa kama yani mdomo umeutoa, mdomo si mdomo, macho si macho, yani kifo kisichokuwa na heshima. Kisichokuwa na nini? Na heshima. Tufanye kazi ya Mungu, hata tutakapoondoka tutaheshimiwa kwenye kuondoka kwetu. Wewe uliza mababa wote akina mzee Moses Kulola, ili waondoke ilibidi aje Bwana kuambia muda umefika wa kwenda. Kuna mtu mmoja ni mwanamuziki kule Kongo. Yeye mke wake yuko kuzimu, lakini yeye yuko mbinguni. Aliumwa tu ghafla, alafu akiwa ameumwa yuko pale hospitalini amekaa. Alipokuwa amekaa akaona sauti za malaika zinashuka na nyimbo. Wakazunguka kwenye eneo lake, wakamwambia ni saa ya wewe kufanyaje? Kwenda. Wakamchukua, akaingia kwenye gari lile la nini? La mbinguni. Rafiki yangu, acha mchezo, ni gari la moto lile. Akaingia, malaika wanamsindikiza na nyimbo.
Anaingia kwenye lile lango linafunguka, lango ambalo lina utukufu wa ajabu. Anaingia ndani, lango linafunga. Yuko mpaka leo mbinguni, anamtukuza Bwana. Unaonaje ukifanya kazi ya uaminifu na ukamfanyia Mungu kazi, na siku moja ukaondoka ukapewa taji yako ya kazi uliyoifanyia? Wengi wamenyang'anywa mataji kwa sababu ya kupenda fedha, kupenda heshima. Hawataki dharau. Sasa dharau nimezichoka. Lakini Yesu mwenyewe ambaye ni Mungu aliona kushikamana na vitu vya mbinguni, usultani, heshima na kila kitu, si vitu vya kushikamana nini navyo. Akashuka duniani na kudharauliwa, akatemewa mate huyo Mungu, akadharauliwa huyo mfalme, wakampiga fimbo wanavyotaka. Sasa wewe ni nani usidharauliwe? Unapodharauliwa unachukua mateso ya sehemu ya Kristo, na mateso yako sio bure. Mwambie jirani yako sio bure. Kudharauliwa kwako sio bure. Kwa hiyo yeye akafa kwa kifo cha, yani cha ajabu, kifo cha aibu, akiwa utupu msalabani. Kila mmoja anamuona na sema ndio huyo, ndio huyo. Lakini alipomaliza roho, alipoitoa roho yake, inasema ndipo watu wakaanza kuelewa alikuwa ni mtu wa nani? Mtu wa Mungu. Wakati mwingine tunaeleweka pale ambapo tayari tumeanza kufanyaje? Tumeondolewa na Bwana. Ndio watu wanajua hakika mtu huyu alikuwa ni nani? Mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imeandikwa katika Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Kimbia kidogo. Yakobo 4:6. Lakini utujali sisi neema iliyozidi. Lakini utujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo usema Mungu wapinga wajikuzao, bali wapa neema wanyenyekevu. Lazima utafute kunyenyekea sana ili Mungu apate kukuinua. Heshima siku zote zimewaangusha watu katika jamii ya uchawi. Namba tatu, jaribu namba tatu ni jaribu la kiburi na majigambo au kujivuna. Jaribu la kiburi na majigambo au kujivuna. Kuna wahubiri waliokuwa wadogo na Mungu akawakuza, lakini leo wamesahau walipotoka na wapo kwenye majivuno na kusahau kumpa Bwana Yesu Kristo utukufu kama jiwe kuu la pembeni la huduma zao. Warumi 12:16. Warumi 12:16. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Patane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu. Kianza kunia yaliyo makuu, anguko lako linaanzia hapo. Kwa hiyo hili ni neno la Mungu linakuonya wewe ambaye ni mchungaji. Kitaka kwenda vizuri na Mungu, usinie mambo makuu, yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Kwa hiyo kama uko katika hali ya unyonge, kubali hali yako hiyo, jishughulishe, kaa uwe mwaminifu katika hapo, na yeye aonaye atakuona, atakutoa katika unyonge huo, kwa sababu yeye anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha na wakuu. Sasa ili akuone ulivyo mnyonge, ili akuone ulivyo mavumbini, lazima uwe mtu wa kujishusha, lazima uwe mnyenyekevu, ili yeye apate kukupa neema ya kukutoa chini na kukupeleka juu. Msiwe watu wa kujivunia akili. Utakapoanza kujivunia akili umeharibikiwa. Utakapoanza kufanya huduma kwa akili zako umeharibikiwa. Utakapoanza kuendesha huduma kwa akili zako na sio Roho Mtakatifu umeharibikiwa. Anasema msiwe watu wa kujivunia akili, kwa sababu akili ya mwanadamu ina namna fulani ambayo wakati mwingine inatereza. Sasa naendelea mbele kidogo. Jaribu la nne. Hii inazungumzia majaribu ya wachungaji. Jaribu la nne, jaribu la kukataliwa, kutengwa, kukosolewa, kuaibishwa kwa sababu ya kuhubiri injili ya kweli. Jaribu la nne, jaribu la kukataliwa. Wachungaji wengi hawataki kukataliwa. Inapofika hatua ya kukataliwa hawataki. Hawatakagi kutengwa, kwamba nisipo yafanya mapenzi ya askofu mkuu watanitenga. Kwa hiyo wacha tu niendelee kunyenyekea ili angalau nisitengwe. Kukosolewa. Wachungaji wengi hawataki kuambiwa ukweli. Ukimkosoa anaruka kama ruba ili ya kung'ate. Hataki kuambiwa ukweli. Kuaibishwa hataki. Sasa hivi kuna kamfumo, ukimwambia mchungaji ukweli anakuambia umenisema, umeniaibisha. Yaani ukishaanza kumhubiri ukweli anasema huyu kijana amenifanyia ujuma, ameniaibisha, na kwa sababu ameniaibisha nitamkomesha. Mtu mmoja maarufu sana kule Dar es Salaam anaitwa mzee fulani hivi, niishie hapo. Alimpigia simu jamaa mmoja ambaye alimuonya kwenye TV, kwenye mitandao. Akamwambia, dogo, haujanijua vizuri. Sasa nitakuonyesha. Mimi huwa sisubiri Mungu afanyeje anipiganie, naanzaga mwenyewe. Kwa nini hataki kuaibishwa kwa makosa yake? Huyo kijana akapiga goti akaomba msamaha, nisamee baba bwana, ni ujana huu. Lakini sisi mimi nikipiga we nitishe, namwambia njoo nibebe, kwa sababu tumeshachagua kumhubiri Yesu. Popote tutakapokwenda ni fursa. Utakapopelekwa mahali ambapo unaona kabisa hili ni gereza, kuna watu kawahubiri, Mungu ameruhusu uende gerezani. Wala usianze kusema baba, mbona nimeingizwa huku? Angalia wafungwa pale, ujue kuna watu Mungu amekuleta kwa ajili yao. Ukimaliza kazi gerezani anakuambia toka sasa, endelea na mambo yako, umeshafanya kazi aliyoitaka. Sasa kuaibishwa kwa sababu ya kuhubiri injili ya kweli, watu hawataki. Kuna wahubiri hawawezi kwenda kuhubiri masokoni, hawawezi kuhubiri barabarani. Anasema mimi na koti langu, yani nianze kupiga panda hapa? Yani mimi mzee mzima nizarauliwe? Hapana. Anza ukahubiri injili wewe. Wewe ni mtumwa tu, hata kama unakora. Kwa Kristo wewe ni mtumwa. Kupitia jaribu hili kuna watu wameacha kuhubiri injili ya kweli na kuwa na mashaka na kugeukia injili nyingine, wakiogopa watu na viongozi wao. Mathayo 5:10. Mathayo 5:10. Eli wenye kuuziwa kwa ajili ya haki. Biblia inasema kuna eli ya wale ambao watauziwa kwa sababu ya kuhubiri haki. Sasa unapohubiri haki ukaona watu wanaleta mauzi na makwazo, hiyo kwako si mbaya, hiyo kwako ni heri, Hiyo kwako ni thawabu kwa Mungu. Kwa sababu kubali tu kuhubiri Injili. Sasa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme wa wenye kuudhiwa. Yaani ukitaka, kama hutaki kuudhiwa kwa sababu ya Kristo, ufalme wa Mungu sio wa kwako. Lakini kama umechagua ufalme wa Mungu, kubali kufanyaje? Kubali kabisa. Wala hakuna hamna kusema kwamba sijui mimi ni kuna wakati utapitia hayo. 11, ili nyinyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno nini baya kwa uongo kwa ajili yangu, heri nyinyi. Heri nyinyi. Jaribu la tano. Jaribu la tano. Jaribu la tano ni jaribu la uchungu na mafadhaiko na ziaka kwa sababu ya masengenyo na kushambuliwa kwa maneno. Wakati mwingine tunakutana na magumu ndani ya kanisa. Watu wanatusema vibaya, wanasema mama wachungaji vibaya, familia yako wanaisema vibaya, washirika ulioenda kuwahubiri injili wako kanisani wanakusema vibaya. Mtu anasema kama hali yenyewe ni hii, bora niache nini? Huduma. Utakapoacha huduma, rafiki yangu, umeingia kwenye shida. Yaani ni heri usingeitwa. Kwa hiyo wachungaji wote waliokimbia wito, Munaro, hamujakimbia. Mmekimbia watu, lakini adhabu hamjaikimbia. Kama umeitwa kuchunga, endelea kuchunga mpaka utakapokufa. Ndio kazi uliyofanyaje? Uliopewa. Kama kukuuzi, acha wakuuzi sana. Ndio kazi uliopewa. Wakati mwingine hii kazi tunacheka, wakati mwingine tunalia. Kwa hiyo usipende tu kucheka cheka kila wakati. Kuna wakati kuna kulia imo. Ikifika wakati wa kulia, lia. Bwana asifiwe. Jaribu alilopewa Musa kutoka kwa ndugu zake Haruni na Miriam. Hesabu 12:1. Uone unapoongoza watu si rahisi watu wote wakakuelewa. Watu wengine watakuwa kinyume chako, watakupinga. 12:1. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemwoa. Maana alikuwa amemwoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana anena na Musa tu? Hakunena nasi sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Ndani ya kanisa tuna wakina Miriam wengi ambao wao hujiona kuwa wamepewa neema kuliko mchungaji wao. Wanaona kuliko mchungaji wao. Wana macho kuliko mchungaji wao. Wakati mmoja kuna mtu mmoja alikuwa ni nabii kanisani. Mungu akamwambia mtii huyo mchungaji. Sasa yeye si nabii bwana, mimi ni mchungaji. Mchungaji mpaka uone Mungu aamue kukuonyesha. Hauone kila mara mara, si ndio bara? Sasa yeye anaonaona kila wakati. Akaanza kunidharau. Mungu alimwambia nitakutandika. Nitafanyaje? Nitakunyenyekea hapo. Usiponyenyekea hakuna kitu utakachofanyaje? Utakachokipata. Huyo ndiye amebeba baraka. Ukinyenyekea utabarikiwa. Usiponyenyekea unaenda na ukoma. Unaenda na nini? Na ukoma. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wamo, wana viburi na wapo kwenye sekta za maombi, wamewekwa humo. Yaani wanajiona wao ndio wana nguvu kuliko wachungaji. Nataka nikwambie, Mungu anawaruhusu ili akuimarishe zaidi.
Mungu anawaruhusu ili akutengeneze zaidi, ili ujue kwamba hautakiwi kuwa legerege, unatakiwa kuwa mtu ambaye unakomaa na kazi yake. Kwa hiyo usianze kujisikilizia eti Sisi tumekutana na mazito, na katika mazito tumefundishwa shule, na katika shule tunaihubiri leo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa kina Miriam wapo, wasikufanye kuacha kazi ya Mungu, wasikufanye kuacha wito ulioitiwa. Ukiwaona waite, waonye, na umwambie Mungu, umwambie nani? Kazi hii ni ya kwako, si yangu. Ona wakina Miriam, omba. Kwani unadhani Musa alienda kilichomfanya Mungu awaone wakina Miriam si kwa sababu Mungu alikuwa karibu na Musa? Wewe kuwa karibu na Mungu tu, yeye mwenyewe atawaona, na atakapowaona hatawaacha, atawashughulikia tu. Na kuna kitu kingine wachungaji mmekuwa mnaogopa sana. Yaani mnaogopa sana wachawi ndani ya kanisa. Mnaogopa nini? Imefika mahali mnaogopa wachawi kuliko Mungu. Yaani ukisikia mama unakuta anasimama tu kama mtu pale kanaanza kutabiri. Kanatabiri. Bwana sema. Anaanza kusema mama fulani ni mchawi. Mama fulani ni mchawi. Ukishaanza kuona vinabii vinavyotabiri kanisani vinawaambia watu huyu ni mchawi, huyu ni mchawi, kamata weka pembeni. Peleka huko. Hakuna Mungu hapo. Ni roho ya uharibifu. Ni roho ya kulitenga na kuligawanya kanisa. Sikiliza, Mungu anaweza kuruhusu mchawi aingie kanisani kwa makusudi yake. Yaani Mungu ana nguvu kuliko huyo mchawi aliyoko kanisani kwako. Akiamua kumminya hatajua mahali pa kutokea. Ataona huu ni mlango au ni dirisha, kumbe katokea dirishani. Kwa hiyo tupende kuwa karibu na Mungu, na Mungu ana nguvu kuliko hao unaowaona. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mimi nilikutana na hao watu walivuruga sana kanisa. Walikuwa na tabiri, waliondolea watu wengi. Nikawaita nikawaambia, kuanzia leo ukiwa una unabii nione ofisini. Nikisikia unatabiria watu nje nitakutimua, utaamini. Na nikawaambia hakuna unabii wowote ambao Mungu anaweza kunificha wa mtu wa kanisa hili. Mimi ndiye amenipa niwaangalie. Sasa kuna siri ipi hiyo wewe? Kuna siri nyingine ambazo mimi nimeambiwa ambazo wewe hujui. Wewe kwako isiwe siri, kwangu iwe siri. Nikamwambia usirudi, njoo hapa. Wakaanza kuja wengine wakaona mpaka mchungaji aturuhusu. Wakija nawaambia mmekuja Sasa Biblia inasemaje? Tuzipime nini? Sasa tunaingia kwenye kipimo. Tukiingia kwenye kipimo wanafanyaje? Wanatawanyika. Na kanisa la Mungu linapona. Kwa hiyo nikwambie usiogope na jaribu lolote. Endelea na kazi ya Mungu, songa mbele na Bwana atakulipa. Vile unavyosikia moyo wako unaugua kwa sababu ya kazi ya Mungu, Mungu ni zaidi. Haleluya. Namba 6. Waumini wako kukuasi na kuacha huduma au kupigana na huduma yako. Waumini wako kukuasi na kuacha huduma au kupigana na huduma yako. Hapa tunaona Yuda Iskarioti kwa Bwana Yesu na Kora na Musa. Imeandikwa katika Hesabu 16:3. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni. Hesabu 16:3. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Kuna watu kwenye huduma yako wataota mapembe na kukupiga na kuacha na kuondoka katika huduma.
Hii ni kanuni ya kanisa lote, kanisa la Kristo lililoitwa. Lazima wapo watu watakaoinua nini? Pembe zao. Hiyo ipo na kila kanisa. Jaribu la saba ni jaribu la uzinzi na uasherati, ambalo wachungaji wengi wamejaribiwa hapa na wamejikuta wanakufa kabisa. Uzinzi na uasherati. Wachungaji wanazini na wanakwaya. Ni dhambi madhabahuni. Uovu unanuka kwenye madhabahu. Mungu akiangalia kushuka, haoni pa kushuka. Haoni pa kushuka. Unaona tu kama mwanakwaya kana jeuri, kumbe ni kamke ka mchungaji. Kana jeuri kwa sababu kanajua yule baba ni mtu wangu. Na unakuta yule baba hana mke wake. Mke wake anakosa heshima. Kumbe kukosa kwake heshima ni kwa sababu mume amefanya mabaya ili mke wake asiheshimike. Wachungaji, katika hili nataka niwaambie kabisa ya kwamba jaribu hili likikupata uasherati na uzinzi, ujue kabisa wewe ufalme wa Mungu ni ngumu kuingia. Ujue kabisa, wala usijidanganye. Hapa viongozi wengi na wachungaji wameanguka katika dhambi hii. Ufunuo 17:4. Na mwanamke yule aliyekuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha dhahabu na lulu, naye alikuwa ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Nikamuona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Kwa damu ya nini? Ya watakatifu. Na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Hii ni dhambi inalitafuna kanisa na kuwatafuna